Ameona kabisa atupe mwanamke ambaye anaitwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais. Mmeona kazi yake, alikuwepo awamu ya kwanza, ameingia na awamu ya pili. Lakini pia Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuheshimu ametupa viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa taasisi, wengine wamejiorodhesha hapa na mimi nilikuwa siwafahamu. Niwaombe sana wanawake tuliopewa madaraka, tuwashike mkono wanawake wengine, tuwahamasishe wanawake wengine walio katika ngazi zote, ili na wao sasa tuweze kushikamana, kupambana bila kujali hali zetu katika kutetea haki za wanawake. Nimefurahi sana, kuna watu wanaitwa haki za binadamu. Wanawake tunadhulumika sana katika masuala mbalimbali, masuala yanayohusu ndoa, masuala ya mirathi. Niwaombe sana wanawake, tumepewa nafasi, ni lazima tupige kelele. Ndio maana tunasema sisi wanawake ambao ndio wanawake wa familia, wanawake wa jamii, wa taifa hili, tujitambue, tujithamini, lakini pia tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuteteana katika mambo mbalimbali. Ndugu zangu, ninaomba nisichukue muda mrefu, lakini niombe nitoe salamu moja tu kwamba sisi tulioko hapa ni wanawake, lakini tunao ambao nao tunawaandaa kuchukua nafasi za uongozi katika nchi hii ili na wao waweze kuendeleza gurudumu, kwa sababu tunaamini kabisa uongozi huu ni kupokezana vijiti. Wanawake wenzangu, akina mama oye, tuhakikishe wale watoto wetu wa kike tulionao nyumbani, tulionao katika jamii, tulionao katika taifa hili, tunawasaidia katika kufikia ndoto zao, ili sasa Mheshimiwa Rais ananunua hizi ndege na wanawake viongozi watoke kwa wasichana. Tunataka marubani, tunataka mainjinia. Ndugu zangu, niombe sasa akina mama tuhakikishe wanawake, watoto wetu wa kike wanavaa magauni manne. Mtoto wa kike ili ndoto yake itimie, tuvae magauni manne. Mtoto wako wa kike hakikisha anavaa gauni la kwanza linaitwa sare ya shule. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini mtoto wako wa kike uhakikishe anapiga hatua, amemaliza kidato cha sita, anaingia kusoma diploma yoyote, anasoma certificate, anasoma chuo, anavaa joho, ndio gauni lake la pili, ili afikie kazi hizi, kwa sababu bila elimu hatuwezi kufika pale. Lakini pia mtoto wa kike huyu, mamangu kipenzi, mwanamke mwenzangu, mtoto wetu wa kike tunahakikisha avae gauni lake la tatu. Gauni lake la tatu linaitwa ni gauni la harusi. Lakini gauni la mwisho ambalo ni la muhimu ni gauni la nne. Gauni la nne ni gauni la ujauzito. Ninachotaka kusema, mtoto wetu wa kike asianzie kuvaa gauni la nne, gauni la ujauzito, hajamaliza gauni la kwanza, hajamaliza gauni la pili. Wanawake wenzangu, mimba za utotoni na ndoa za utotoni tuendelee kupambana nazo katika jamii yetu. Wanawake oye! Baada ya kuyasema haya kwa heshima na taadhima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba niwatakie wanawake wote siku ya leo tunayokumbuka mapambano ya wanawake wenzetu, tunaungana na wanawake wengine, basi Mwenyezi Mungu Atujalie hekima na busara, atujalie amani, atujalie utendaji uliotukuka katika ngazi zote tulizo nazo. Ninawashukuru, ninawapenda, tuendelee kuwa wamoja ili kuhakikisha kwamba na sisi wanawake tupo. Wanawake oye! Asanteni sana, ninawapenda sana. Hakikisheni katika chaguzi mbalimbali wanawake mnachukua fomu. Watu